Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Yes, mambo vipi mtazamaji Live Africa Media, nikukaribishe tu leo. Ni maswali ya kiwaki. Niko kitaani na niko barabara 9 huku, nipo kwenye kibajaji nimefungulia show bana fresh sana kwa mshikaji ambaye mwenye kibajaji chake naitwa Kijukuu Mwanazengwe. Ingia on Instagram andika Mwanazengwe mwana wa kitana, nikamata fresh kabisa. Bana, kama nilivyokuambia leo nitakuwa na maswali mengi mengi, lakini fresh na noma. Tuanze na washikaji wa hapa hapa, au sio? Tuanze tu director Kevin. Mzee wangu, mara yako ya mwisho hujakaa na wauni katika vitu vyako hivi, mara yako ya mwisho kuvuta oxygen ni lini?
Mimi sijawahi.
Hujawahi kabisa kuvuta oxygen?
Sijawahi hata kutoka kuzaliwa.
Ah, bana. Toka umezaliwa hujawahi kuvuta oxygen?
Hata siku moja.
Hebu mwangalie mtazamaji pale. Ongea naye, toka umezaliwa hujawahi kuvuta oxygen?
Sijawahi.
Na kukaa kote na wauni na washikaji hapa hujawahi kuvuta?
Na nimewahi kuendesha gari muda mrefu, nimeendesha na mtu mmoja tu alikuwa anavuta nani sigara zenu hizi kubwa, lakini nilimzuia.
Lakini hujawahi kuvuta oxygen kabisa?
Hata sijawahi. Mpaka sasa hivi na miaka 55.
Hujawahi kuvuta oxygen?
Hata siku moja.
Bana basi fresh mzee wangu Juma.
Haya.
Mimi nadhani utabarikiwa nini na utakuja naye uvute. Sio bana poa. Tuko na mzee hapa hajawahi kuvuta oxygen toka azaliwe, ana miaka 50 na kitu, lakini fresh hajawahi kuvuta oxygen. Ngoja niongee na washikaji hapa. Kuna washikaji fulani wanakuja, kuna mwamba mmoja namuona mwamba kama kapiga zake koti la Simba hivi. Da, mashabiki ndio wapendage. Bana nakwaje? Au vipi? Kama kawa.
Show kali.
Bana jina nani mwanangu?
Da, naitwa Lady.
Lady, shabiki wa nani?
Mimi Simba.
Simba damu. Naona mmesajili hapa katikati, mmesajili.
Tuko na mwanangu.
Ah, bana kweli.
Kweli.
Naona mkiwachukua wachezaji, nimeona juzi mmemuingiza mchezaji aitwa Gadiel Michael, mmemchukua mkaenda mkampima kipimo cha ICU na dawa za ultrasound. Kwa nini mliwafanyia hivi?
Si unajua ndo mambo ya mpira, lazima tumpime mchezaji ndio tuweze kumhakiki vizuri aisee. Ndio hivyo yani.
Bana kwa kuna uni kote umekaa na washikaji wengi sana. Naona mwanangu umestina, unajua kuvuta oxygen kabisa.
Sio kivile sana, kiaina.
Au sio?
Yeah.
Bana poa wanangu, mimi niwaache bwana muende. Au sio? Fresh sana. Bana washikaji kama hivyo ambavyo unazidi kuwaona na shughuli zinazidi kusonga huko kitaa. Wewe shabiki wa timu gani baba?
I say mimi ni mshabiki wa Young African.
Young African.
Yeah.
Unavyohitaji sasa. Juzi naona mmemchukua mshikaji mmoja anaitwa Kalango.
Namfahamu.
Ametoka Rwanda sijui wapi.
Nimesoma historia fupi tu ya Suleiman Ubeki huyu aliyokuja matata sana huyu.
Au matata sana. Nimeona wakati mnampokea Kalango mkamfikisha hospitali ya Mwananyamala, mkampima vipimo, mkampiga kipimo cha ICU, mkampa vidonge vya ultrasound, mkampima vipimo yote. Yote inamaanisha nini? Mkikutana na mtani wenu mfanyaje?
Yote tunamaanisha kwamba wapinzani wetu wajiandae msimu unaokuja. Kwa sababu hawawezi kuchukua kombe mara tatu kama Yanga alivyochukua msimu mara tatu. Simba hao ni timu ndogo sana. Yeah.
Kwa hiyo ndo mkachukua mkawapeleka mkawapima mavipimo ya ICU, mkawapa ma ultrasound.
Naam, ndio hivyo ili kuonyesha kwamba tumejipanga vizuri msimu ujao. Naam.
Bana basi umetisha sana.
Sawa, naam na shida.
Nani jina?
Suleiman Habibu.
Suleiman, yeye ndio mzee baba. Oya poa mwanangu, tunazidi kusonga barabara 9 kupiga story na washikaji mbali mbali. Twenzetu huko mbele mzee. Kuna mshikaji hapo mwanangu vipi? Mzee, mzee baba, sole mwanangu umechoka. Mishe vipi?
Safi kabisa.
Huu mzigo mzito pole.
Asante.
Majina yetu nani?
Naitwa Sebastian Edwin Msekwa.
Sebastian umevaa baragashia sha?
Kawaida.
Au ndio ile kwamba tunaenda kutafutia ubwabwa?
Ndio, nijuze habari.
Bana, habari kubwa ni kwamba umekaa na washikaji wengi mitaani nini na huku unapokota. Mara mwisho kuvuta oxygen lini?
Naam.
Umekaa na washikaji wakati unaokota makopo unafanyaje? Mimi nataka nijue. Sasa mara yako ya mwisho kuvuta oxygen lini?
Oxygen ni kitu gani cha aina gani?
Ukifahamu?
Sikifahamu, hebu nifahamishe.
Oxygen. Unaposikia neno oxygen unamaanisha nini? Oxygen.
Kikweli sijapata kuelewa zaidi maana neno hilo. Labda unieleweshe zaidi.
Bongo bongo unashabikia timu gani?
Mimi Yanga.
Bana, mashabiki wa Yanga hii barabara hii sio poa mwanangu. Bana, mmechukua mchezaji juzi amefika Bongo, mkamfikisha pale hospitali ya Mwananyamala, mkampima kipimo cha ICU, mkampa vidonge vya ultrasound, mkamwambia mtulia sasa. Hiyo yote inamaanisha nini? Mjiandae kumfunga Simba?
Hiyo ni sahihi ndio. Ndio. Maana wale ni watani wetu. Ndio.
Mjiandae hivyo.
Ndio tumejipanga vema.
Bana, mimi nashukuru sana.
Asante.
Poa mzee baba.
Poa poa.
Poa poa. Huko ilivyotoka AFCON amefika Tanzania, mmemchukua mmempeleka Muhimbili, mmempima kipimo cha ICU na mmempa vidonge vya ultrasound. Kwa nini mlifanya hivyo?
Ni kuhakikisha tu kwamba mchezaji leo aliondoka hapa Bongo akiwa na afya safi, anarudi anahakikisha kwamba amerudi salama, ili asije akaingiza gharama timu kupeleka ikapelekea labda vibaya au akaingia katika matibabu mengine tena.
Okay. Basi fresh ino noma.
Haina noma.
Kwa hivyo vipimo vitawasaidia wachezaji kuwa fresh nini?
Haina noma. Yaani vile vinasaidia sana, vinasaidia sana.
Sababu nimeona mnachukua mmefika Muhimbili pale, wameingizwa kwenye kipimo cha ICU pale, kaingizwa mwingine kapewa vidonge vya ultrasound. Hiyo yote mnapambana ngao ya tani wa jaji mwafunge.
Hamna, yani ile ni kuhakikisha tu ile morali ya timu inakaa fresh, kuwapanga wachezaji wakae katika ule mstari ulionyoka.
Au sio? Bana basi fresh mzee, jina nani?
Kaloli.
Kaloli, da bana umetisha sana mzee Kaloli, noma sana huyu mshikaji da. Wewe shabiki wa timu gani hapa Bongo?
Bwana mimi niko Msimbazi bwana.
Wewe shabiki wa Msimbako? Bwana nimeona Chama juzi katoka Zambia kaja Bongo, amefika pale uwanja ndege, wamempokea, wamemchukua, wamempeleka Muhimbili, wamempima kipimo cha ICU, wamempa vidonge vya ultrasound. Hiyo inamaanisha nini? Mjipange kwamba mkikutana mtani wenu mumpige nyingi.
Bwana ndio utamaduni wa sasa hivi yani. Yani tunajua sasa hivi kidigitali zaidi. Lazima watu wanacheki afya zao kabla ya mechi. Tunajua matatizo mengi siku hizi. Mtu anaweza akacheza akazima uwanjani. Kwa hiyo lazima acheki afya yake kabla ya mechi.
Dahe bana. Umetisha mzee baba.
Natisha hamna.
Au sio? Ongea na washabiki zako wa Simba hapo.
Hamna, ni wao wapi hayo wote.
Au sio? Bwana poa mzee baba. Poa, haina noma. Vipi?
Fresh.
Harakati.
Kama kawaida.
Unashabiki mpira?
Mimi pia mshabiki wa mpira.
Timu gani Bongo?
Mimi niko Simba.
Simba da.
Simba da.
Unaona juzi mmemwingiza Francis Kahata.
Kama kawaida.
Bana mmemchukua Kahata mkamshusha hospitali ya Muhimbili, mkampima kipimo cha ICU, mkampa vidonge vya ultrasound. Hiyo yote inamaanisha nini? Mjiandae kumkalisha mwanajangwani?
Si kama kawaida yetu. Si kama kawaida yetu. Ubingwa never tunachukua.
Ndio maana mnawapima hivyo vipimo.
Watu tunawapima vipimo hivyo.
Bana umetisha sana.
Sawa sawa.
Unaitwa nani kwa majina?
Jina mimi naitwa Juma K Juma.
Juma K Juma. Juma K Kaseja. Bana poa mzee baba, umetisha. Sasa hivi nimehamia barabara ya 8 na nakutana na Faza hapa. Kuna Faza yetu hapa. Mzee, shikamoo.
Mambo vipi hali?
Salama kwema?
Safi basi leo.
Naona pilika nyingi sana. Mara yako ya mwisho kuvuta oxygen mzee wangu lini?
Na mimi? Na mwaka wa 6 sijui.
Hujavuta kabisa? Mzee wangu mara yake ya mwisho kuvuta oxygen miaka 6 sasa. Bana harakati vipi?
Harakati tunashukuru Mwenyezi Mungu zinasaidia kidogo. Katika heka heka zetu hizi Mungu analeta neema zake.
Nani kwa majina?
Babu James.
Babu James.
Yeah.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Asante sana. Bwana mimi na swali moja hivi. Katika harakati zako unavyopita uko na bike, unaenda nyumbani, unalala, unaamka, mara yako ya mwisho kuvuta oxygen ilikuwa lini? Unakaa na wauni, unakaa na watu mbalimbali. Mara yako ya mwisho kuvuta oxygen ilikuwa lini?
Hasa kiukweli bana mimi bado sijatumia kabisa, ni vitu kama hivyo.
Hujawahi?
Yaani sijawahi kabisa na sitaki hata kuyatumia mambo kama hayo.
Bana, pole sana.
Poa poa.
Bana umetisha. Poa mzee baba, jamaa hajawahi na harakati zake zote nini? Mshikaji anatembea, hajawahi kabisa kuvuta oxygen mitaa yote, au sio? Tunapima peo. Nimekutana na dada hapa, naomba tuzungumze naye kidogo tu. Mama vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Katika mapishi yako mpaka umefika hapo, umewahi kupika basi mbana ngapi?
Sijawahi.
Hujawahi kabisa. Na mara yako ya mwisho wewe kuvuta oxygen katika maisha yako ni lini?
Mpaka sasa hivi navuta.
Mpaka sasa hivi unavuta?
Yeah.
Umetisha sana. Unaona umependeza.
Asante.
Ukiwa na mwenzako unatembea naye barabarani, amependeza kama wewe, alafu yeye ana shape kweli kweli, huwa macho yako unaweka wapi?
Ati macho yangu next naweka kwenye shape yake au?
Yaani hadi wewe unamwangalia.
Nakuta naendelea, lakini kama tumetoka home au sehemu fulani sinakuta nishia hivyo.
Au sio?
Yeah.
Fresh sana. Asante. Washikaji wa hapa, washikaji wa. Mwanangu mbona mmeng'aa sana, inakuwaje? Mama vipi? Mzee vipi? Jina nani mwanangu?
Stefano.
Unaitwa nani?
Obedi.
Obedi guy. Bana mimi kuna swala moja hivi. Washikaji mnapita barabarani, mmetoka kwenye daladala, mmeshuka, mmekutana na watu ambao wanavuta oxygen?
Bado.
Hamjakutana nao? Ambao hata kwenye gari huko.
Hatujakutana nao.
Yaani watu ambao wanavuta oxygen hamjakutana nao kabisa?
Kabisa.
Au sio? Kwa hiyo washikaji nyinyi mara yenu ya mwisho nyinyi kuvuta oxygen lini?
Mna hatujawahi.
Au sio? Na wewe mwanangu hujawahi kuvuta oxygen kabisa?
Bado.
Bado. Yaani hata kwenye gari hujawahi kuvuta oxygen?
Bado bado.
Bado. Mwanangu naye bado?
Bado kabisa.
Washikaji wangu hamjawahi kuvuta oxygen?
Kabisa bado.
Bwana poa mwanangu. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Matikuzi.
Matikuzi. Jina kubwa hapa mjini.
Sana, yani sisi ndo tunao supply vitu vya warembo wote hapa Dodoma.
Bwana umetisha sana.
Sana.
Wewe ni shabiki wa timu gani hapa Bongo?
Mimi sina ushabiki wa mpira kwa kweli.
Ushabiki masuala ya mpira.
Mimi pesa mbele tu.
Kuna swali moja nilimuuliza pale dada akashindwa. Mara yake mwisho kuvuta oxygen lini? Wewe mara yako ya mwisho lini?
Hivi sasa hivi napiga hapa oxygen kama unavyoniona hapa.
Au sio?
Yeah.
Bwana amelivumbua. Umetisha sana bro.
Sana sana.
Bwana poa, watu kama hao tunapiga nao story zaidi kitaa. Nikujua upeo tuna mambo mengine. Nakushukuru sana.
Hamna shaka.
Bwana mtazamaji Live Africa Media, tumejifunza mengi sana. Washikaji wengine wanasema waje kuvuta oxygen, wengine wafahamu ICU, wengine wafahamu ultrasound. Bwana fresh, tukutane tena next week hapa hapa kupitia maswali ya kiwaki. Naitwa Mwanazengwe, mimi na sepa zangu, tukutane baadaye, au sio? Let's go DJ.